Nchini Finland, ambapo uhusiano na Urusi umekuwa na historia ya mivutano na vita, wanawake wanapata mafunzo ya kijeshi kwa lengo la kujitayarisha dhidi ya vitisho vya usalama hasa baada ya kuanza kwa vita vya Ukraine mwaka 2022. Kundi moja la wanawake, linalojumuisha washiriki wa umri wa miaka 18 hadi 70, linapokea mafunzo katika kambi za kijeshi mashariki mwa nchi katika eneo linaloshiriki mpaka mrefu na Urusi. Programu ya Nasta, inayoungwa mkono na Wizara ya Ulinzi ya Finland, inatoa mafunzo ya kijeshi ya msingi ambayo inahusisha stadi za muhimu za kujitegemea katika mazingira ya vita. Wanawake wanaofuzu mafunzo haya wanajifunza ustadi wa kimsingi kama vile kuzima moto, kupika chakula nje katika mazingira ya hatari, kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi, kudumisha joto mwilini katika hali ya baridi kali na hata kujenga vyoo vya muda katika mazingira ya kijeshi. Kozi hizi zinazojumuisha mafunzo ya kijeshi kwa raia wa Finland zimekuwa sehemu muhimu ya kuandaa jamii kwa hali yoyote ya dharura, iwe ni vita au majanga mengine. Hii ni sehemu ya mkakati wa kujenga uwezo wa kujihami na kujitokeza kwa watu wote katika hali za kijeshi. Pamoja na mafunzo ya kijeshi ya msingi, Finland pia inatoa kozi maalum kupitia mashirika paramilitary. Kozi hizi ni pamoja na mafunzo ya usalama wa mitandao ambao ni muhimu katika dunia ya sasa inayozunguka teknolojia na taarifa. Pia, kozi za uendeshaji wa magari, zikiwemo magari ya kijeshi, hutolewa kwa wanaume ili kuandaa na ustadi wa kiufundi wa usalama katika mazingira ya vita. Mashirika ya paramilitary yana jukumu kubwa la kutoa mafunzo ya ziada ambayo yanasaidia kuongeza uwezo wa taifa katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na usalama wa taifa na kiuchumi. Wanawake hawa wanajifunza jinsi ya kuwa na ufanisi katika maeneo ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na wanajeshi wa kiume katika operesheni za kijeshi. Mabadiliko katika siasa za kimataifa, hasa vita vya Ukraine, yameongeza hali ya wasiwasi miongoni mwa wananchi wa Finland. Kwa mujibu wa taarifa, baada ya kuanza kwa vita vya Ukraine, kumekuwepo na ongezeko kubwa la maombi ya kushiriki katika mafunzo haya. Idadi ya wanafunzi wanaohitaji mafunzo imeongezeka kwa kasi, jambo linaloonyesha mabadiliko katika mtazamo wa raia wa Finland kuhusu usalama wao na maandalizi ya kujihami. Vita vya Ukraine vimeongeza wasiwasi miongoni mwa raia wa Finland ambao wanakumbuka vita vyao vya zamani na Urusi na vilevile wanakubaliana na hali ya sasa ya geopolitics ambapo Urusi inaonekana kuwa na tishio kubwa kwa usalama wa Ulaya. Hii inasisitiza haja ya kuwa na utayari wa kijeshi, si tu kwa wanajeshi bali pia kwa raia wa kawaida ambao wanaweza kuchukua nafasi muhimu katika kutoa msaada wakati wa vita. Finland, ambayo ina mpaka wa maili 830 na Urusi, ina historia ndefu ya vita na ushawishi wa Urusi. Hata kabla ya vita vya Ukraine, nchi hiyo ilijivunia historia kuwa na jeshi lenye nguvu na mikakati ya kujihami. Katika vita vya Talvisota, vita vya baridi vya mwaka 1939 hadi 1940, Finland ilipigana dhidi ya Urusi na kuonyesha uthabiti wa kitaifa. Katika miaka ya karibuni, Finland imekuwa na ushirikiano wa kijeshi na nchi za NATO na kujiunga rasmi na Umoja wa Nchi za Magharibi mwaka 2023. Kupitia mpango huu wa mafunzo kwa wanawake, Finland inahakikisha kuwa kila raia, bila kujali jinsia, anakuwa na uwezo wa kuchukua jukumu la ulinzi wa taifa na kwamba hakuna mtu anayeachwa nyuma. Wakati ambapo Finland inajiandaa kukabiliana na changamoto za usalama, mabadiliko haya katika mafunzo ya kijeshi na paramilitary yanatoa picha ya jamii inayohamasika na kujiandaa. Hii pia inaonyesha umuhimu wa usawa na kijinsia katika nyanja za kijeshi na kiusalama, ambapo wanawake wanajumuishwa katika mikakati ya kitaifa na kujihami. Kwa upande mwingine, ongezeko hili la maombi ya mafunzo linaonyesha kuwa wananchi wa Finland wanataka kuchukua hatua madhubuti ili kujilinda dhidi ya vitisho vyovyote. Na.
Na wanajiandaa kwa mabadiliko ya kimataifa ambayo yanaweza kuwa na athari kwa usalama wao wa kitaifa. Hii inathibitisha nguvu ya jamii ya Finland katika kupambana na vitisho vya kijeshi, iwe ni kutoka kwa Urusi au changamoto nyingine yoyote. Kufikia hapo, msikilizaji mwenzangu, nahitimisha taarifa hiyo nikiwa upande wa Finland. Kumbuka umekuwa nami Makokha.